Huyu ako na bwana na watoto, ako na, hapana, bwana alikufa akawa amenyang'anya bibi mwingine bwana. Ni kweli?
Mm.
Ya?
Eh?
Alikuwa amechukua. Ni hatari sana kwa kuchukua. Hatari. Sasa saa hizi amechukua huyu na wamependana. Kwa ufupi ni kwamba hakuna kesi kwa sababu huyu ameamua kuoa wake wawili. Sasa tutafanyaje? Na siwezi watenganisha. Huyu bwana yake alikufa, bwana real. Huyu naye ako na bwana, ako na bibi mmoja, naye akanyang'anywa. Huyu alinyang'anywa bibi. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ya?
Ni kweli.
Tena akiwa na mtoto wako.
Yes.
Umesikia? Sasa alipokuja huyu ndiye anampangusa machozi.
Yes.
Ya?
Ananipangusa.
Bwana Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya familia hii. Wape amani na neema kwa jina la Yesu. Amen. Thank you very much.
Mimi natoka Uganda.
Na huyu bibi ametoka wapi?
Mimi ni wa Kakamega.
Mluya.
Eh.
Mrembe.
Lale.
Wewe ni?
Ya kwanza kuja hapa.
Aha.
Nimekuja, nilianzisha biashara yangu ya kununua ng'ombe, ikaisha tu pesa.
Huyu bibi ni wako ama umenyang'anya mtu?
Hapana, ni wangu sasa.
Ah.
Ni wangu, sijang'anyanga mtu.
Kabla hujamuoa alikuwa na nani? Hakukwambia alikuwa ameolewa?
Aliniambia ameolewa lakini bwana yake amekufa.
Ngoja. Bwana ako wapi wewe?
Bwanangu alikufa.
Na ule mwingine?
Huyo mwingine alienda, alikuwa na bibi mwingine.
Tunaona bado kuna mwanaume ako hai. Kwa hivyo sasa uko na bibi ya mtu.
Mimi sijajua.
Okay, sawa. Nitawaombea tu. Biashara ndio iliisha. Thank you.
Iliisha tu hivi.
Lakini mnakaa vizuri. Mliachana kabisa na huyu mwingine.
Huyo tuliwachana naye, wazazi wangu walisema kwa jinsi sijazaa na yeye watoto.
Ngoja huyu mwingine ya.
Ule mwenye alikufa ndio tulikuwa tumezaa na yeye watoto, lakini watatu.
Wangapi? Yes.
Mmoja akakufa, wawili wakakufa, akabaki mmoja.
Na huyu alikwambia kuna bibi Uganda.
Gani?
Huyu.
Huyu amekubali kukaa na sisi wote wawili.
Ngoja, huyu alikwambia ako na bibi Uganda.
Ako naye huku.
Uko naye huko ama Uganda?
Hapa.
Na Uganda?
Hapana.
Si mimi naona Uganda uko na bibi ya mtoto mmoja.
Huyo bibi aliolewa na mtu mwingine.
Wewe.
Kweli basi.
Wewe baba, unajua mimi ni nabii.
Nilikupenda kutoka mwanzo yako yote.
Uliambia huyu uko na bibi nyingine uko na mtoto mmoja Uganda. Wewe umesikia uko na na mtu ako na bibi wawili, wewe ni watatu.
Kama ni hivyo, acha tukae kwa ajili ya yeye mwenyewe ndiye ameamua.
Eh! Ai! Eh?
Huyo bibi nilimwekea biashara, akachukuliwa na bwana mwingine. Saizi ako kwa bwana. Nikamwacha.
Tuachane hiyo kesi, ni sawa. Umeamua kukaa na mzee ako na bibi watatu.
Mimi nimeamua. Maamuzi ni yangu.
Uko chonjo. Ya?
Uamuzi ni yangu.
Na umempenda.
Eh.
Hebu muhaki nione mnampenda. Hebu muhaki. Hey! Hey! Sumu sinabu kidogo. Yeah, good. Sema uamuzi ni wangu. Hey, hii bana, na wewe umempenda huyo?
Kabisa.
Na watoto hao watatu kabisa. Na wewe muhaki kidogo ndio aone umempenda.
Kabisa.
Hey, hey, hey. Haya, mwa. Mwa. Good. Haya basi, wanaopendana nani atasema hapana? Si ni sawa hiyo? Kwa sababu mtazamaji, sio harusi. We, mimi najua nyinyi kembelembele. Weka hiyo kwa TikTok. Weka. Naona mkiweka, weka, nimeombea mtu huyu ako na bwana na watoto ako na, hapana, bwana alikufa akawa amenyang'anya bibi mwingine bwana. Ni kweli?
Mm.
Ya?
Eh?
Alikuwa amechukua. Ni hatari sana kwa kuchukua. Hatari. Sasa saa hizi amechukua huyu na wamependana. Kwa ufupi ni kwamba hakuna kesi kwa sababu huyu ameamua kuoa wake wawili. Sasa tutafanyaje? Na siwezi watenganisha. Huyu bwana yake alikufa, bwana real. Huyu naye ako na bwana, ako na bibi mmoja, naye akanyang'anywa. Huyu alinyang'anywa bibi. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ya?
Ni kweli.
Tena akiwa na mtoto wako.
Yes.
Umesikia? Sasa alipokuja huyu ndiye anampangusa machozi.
Yes.
Ya?
Ananipangusa.
Bwana Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya familia hii. Wape amani na neema kwa jina la Yesu. Amen. Thank you very much.